Yajayo yanafurahisha yatakuja kujisema yenyewe.
Yajayo
Acha kwanza aliyechaguliwa aende akawe rais kwanza, afu tutakuja kusema baadaye.
Aliyechaguliwa na maana gani?
Sino acha.
Nani?
Acha kwanza.
Lakini Nugaz, tuambie tafasiri, tuambie furaha ya ubingwa huu kwa sababu mmekaa kwa muda mrefu sana Yanga, lakini ilikuwa ngumu kutoa ubingwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa la leo ni mafanikio ambayo klabu imepata baada ya miaka michache, tunaweza kusema ambayo Young Africans akichukua ubingwa. Leo mchezo dhidi ya Coast tunaenda kuchukua ubingwa tukiwa tumesalia na michezo mitatu. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana kama viongozi, lakini najua ubingwa huu ulikuwa ukisubiriwa na wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans kwa muda mrefu. Leo tumewapa hiyo zawadi. Kikubwa ambacho tunakisema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu hii aliipanga kusudi kuniondoa na udhalilishaji uliokuwa umepangwa. Mungu ni fundi sana. Mtegemeeni sana Mungu katika kila jambo. Hayupo mwanadamu mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Hayupo mwanadamu yoyote, uwe na pesa, uwe na madaraka, uwe na chochote. Mwenyezi Mungu ndo hupanga nini kiwe na nini kitakuwa, akitaka yeye hazuiliki.
Tumefurahi sana leo tumeshinda. Tutasubiri maybe Mbeya game sababu tumepata ubingwa wetu, tutangaze tupate program yetu ya trophy tour. Tumefurahi sana. Today even myself I'm so calm and excited. I just want to go home, have a shower and take an introspection, naangalie nini imefanyaje leo.